Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu, asante Bwana kwa wema wako. Baba, karibu tena kwa ajili ya huduma hii takatifu, na neno hili Baba likaweze kuwafikia wengi kwa ajili ya uzima wa milele. Mbariki msikilizaji na mtazamaji, na jina lako liweze kutukuzwa katika jina la Yesu, amina. Nani alisababisha kifo cha Yesu pale msalabani? Nani alisababisha? Nani alihusika pale msalabani pale? Kuna wakati tulijifunza pale muamala uliofanyika pale msalabani kwenye kifo cha Yesu. Sasa nani? Kwa sababu tukiangalia kiuhalisia unaona kabisa kwamba Wayahudi walimuua Yesu. Kwenye Biblia sehemu zingine tunaona Mungu alihusika, alisababisha Yesu ili kwamba wokovu uweze kupatikana kwa ulimwengu. Sasa ni nani? Biblia hujibu kwa pande mbili kwa wakati mmoja bila kupingana. Bila kupingana. Biblia inajibu mambo hayo bila kupingana. Upande wa kwanza, uwajibikaji wa mwanadamu, lakini upande wa pili, kusudi la Mungu katika wokovu. Hizo pande mbili hizo shikilia. Uwajibikaji wa mwanadamu, lakini vile vile kusudi la Mungu la wokovu. Zote zipo na hazipingani. Nitakuwa makini kidogo kuelezea hili jambo kwa sababu limekuwa likiulizwa sana na watu. Kwa hiyo ili kutenganisha chanzo cha dhambi na kusudi la Mungu, watu wanachanganyikiwa hapo. Chanzo cha dhambi ndicho kilichomuua Yesu au kusudi la Mungu ndio lililomuua Yesu? Kwa hiyo jibu kwa sentensi moja tunaweza tukasema hivi: Wayahudi, yani wanadamu wote, walimsulubisha Yesu kwa dhambi yao. Dhambi gani hiyo? Ya kutomwamini. Na kutomwamini ni kujitenga na Mungu. Dhambi kubwa ambayo tunayo, kwa sababu mengine haya tu huwa ni matokeo ya dhambi tu, sijui kuzini, kuiba, sijui kufanya nini huko, yote ni matokeo ya dhambi. Dhambi gani hiyo? Kutoamini. Kutoamini ndio dhambi kubwa, na inayosemwa kwenye Biblia, dhambi kubwa ndio inazaa product, mazao sasa yale, kuiba, kuzini, sijui kuabudu sanamu, kufanya nini, kutoamini. Na ndicho chanzo cha Wayahudi kumuua Yesu. Hiyo ni moja. Katika sentensi hiyo hiyo unaweza kusema kwamba Mungu aliruhusu ili Wayahudi hao ambao hawaamini wamsulubishe Yesu. Akatumia Mungu tukio hilo kutimiza wokovu bila kuwa yeye mwanzilishi wa dhambi. Kili hapo inaweza ikaeleweka vizuri. Yaani Wayahudi walimsulubisha Yesu kwa dhambi zao za kutoamini. Mungu akaona atumie tukio hilo ili kutimiza wokovu bila yeye mwenyewe kuwa mwanzilishi wa dhambi. Sasa twende hatua kwa hatua tuone jambo hili. Inasema kwamba je, Wayahudi walihusika kweli? Jibu ni ndio. Uwajibikaji wa kibinadamu. Biblia inasema wazi hivi, Yesu aliyesalitiwa mkamsulubisha mkamuua. Ndio anasema. Hebu tusome kabisa, tusiende tukafikiria neno, maana hili neno ni kubwa, ni kubwa. Hebu tuone ushahidi. Matendo 2 fungu la 23 anasema, Matendo 2 fungu la 23 anasema, mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha Kwa mikono ya watu wabaya mkamuua. Ndiyo. Yohana 1 fungu la 11 na lenyewe inasemaje? Yohana 1 ni waraka au Yohana? Yeah, Yohana 1 fungu la 11 anasema hivi, alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Yesu alikuja kwao kwa ajili yao, lakini hawakumpokea. Akaja kwake, walio wake hawakumpokea. Yesu mwenyewe alisema, ninyi mmemuua mwana wa Adamu. Yesu mwenyewe anasema hivyo. Lakini vile vile mtumishi wa Mungu, mama huyu anayeandika vitabu hivi, Mama White, anasema viongozi wa Kiyahudi walikuwa na hatia ya damu ya Kristo. The Desire of Ages, ukurasa 539. Ukweli muhimu ni huu: Wayahudi hawakulazimishwa, tukubaliane katika hilo. Walitenda kwa wivu, walitenda kwa kiburi, walitenda upotofu, walikuwa na upotofu wa kiroho. Hili ilikuwa dhambi halisi, si mpango mtakatifu, ilikuwa ni dhambi halisi. Na ndio maana nasema kwamba dhambi zilimuua Yesu. Uelewe kwa namna hiyo. Hivyo hatuwezi kusema hawakuwa na kosa kwa sababu ilikuwa kusudi la Mungu. Hapana. Dhambi zilimuua Yesu, ni mikono yao, walipanga wakakusudia. Lakini je, swala la pili, je, Mungu ndiye aliyesababisha kifo cha Yesu? Kama chanzo cha dhambi? Hapana, yeye hakusababisha. Yaani kama Yesu dhambi ndio zilizomuua kama tulivyosema hapo mwanzo, hapana, yeye hakusababisha. Lakini kama mpango wa wokovu, jibu ni ndio, kwamba Mungu alisababisha kifo cha Yesu kwa kutumia mikono ya wanadamu Wayahudi ambao wakatumia tukio hilo, na sio kwamba aliwashawishi, hapana, hakuwashawishi, lakini tukio hilo lilipofika la kutokuamini, basi ikaonekana kwamba Mungu atumie tukio hilo malipo ya dhambi yafanyike. Yesu alipe kupitia tukio hilo kwa sababu amekataa. Yesu alipe dhambi kwa sababu sasa kumekuwa na madai mengi, Yesu alipe. Mungu akasababisha malipo ya dhambi pale msalabani ili mpango wa wokovu ukamilike. Kwa hiyo jibu linakuwa ni ndio. Hapa ndipo wengi huchanganyikiwa. Biblia inasema Bwana alipenda kumchubua. Angalia, Bwana alipenda kumchubua kwa sababu Mungu angetaka wale Wayahudi wasingeweza kufanya kitu chochote. Hebu Isaya 53, Isaya 53 anasemaje? 53 fungu la 10 anasema, lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha, atakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ili awe dhabihu kwa dhambi. Ataona uzao wake, yani kutakuwa na matunda, kuna watu watakaomwamini. Kwa hiyo Mungu anatafuta mazao, anatafuta wanadamu kwa kupitia Yesu Kristo. Na tukio limefanywa na wanadamu, ndio dhambi hizo ndio zimesababisha kufa, ndio dhabihu hiyo akaona aitumie ili kwa ajili ya kupata wokovu wa mwanadamu. Kwa hiyo anamalizia kwa fungu la 10, anasema ataishi siku nyingi na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Lakini pia mkifanya kwa mikono ya watu waasi, maisha ya Yesu yalikomeshwa. Wakifanya kwa watu waasi, mikono ya watu waasi, maisha ya Yesu yakakomeshwa. Mama White naye anasema, anatenganisha vizuri sana. Mungu hakuamuru kwamba Kristo asulubiwe, lakini aliiona mapema na kuiruhusu tukio hilo.
ili yawe malipo ya dhambi, Yesu aweze kulipa dhambi. Maana yake ni kwamba Mungu hakuwasukuma watu kutenda hiyo dhambi, lakini aliijua dhambi yao mapema, akapanga wokovu kupitia dhambi yao hiyo. Kwa hiyo Mungu hakusababisha uovu, lakini hakuruhusu uovu uharibu mpango wake wa wokovu. Akatumia uovu huo kuufunua jinsi ulivyo mbaya. Na kwa kweli alipoufunua uovu ulivyo mbaya, hakuufunua tu hapa, akaufunua mpaka kwa malaika na kwa malimwengu na walimwengu, hata sayari zingine. Akaona jinsi madai ya shetani yalivyokuwa yameambukizwa huko huko juu, jinsi yalivyo mabaya, akayafunua, akaona jinsi yalivyo mabaya. Kwa hiyo Mungu alijua Kristo atauawa, alijua. Hebu kabla ya hiyo, mfano rahisi, hebu tuangalie mfano wa rahisi hapa. Kabla ya hapo, Mama White anasema kwamba unabii haukuondoa uhuru wa wale waliotenda katika usaliti na kifo cha Kristo. Hapana, unabii haukuondoa. Pamoja na kwamba unabii ulisema Kristo atakuja kufa, unabii haukuondoa uhuru wa wale waliotenda katika usaliti wa kifo cha Kristo. Mfano rahisi, hebu angalia mfano rahisi. Mungu alijua jua litachomoza kesho, lakini hakulisukuma lichomoze. Vivyo hivyo Mungu alijua Kristo atauawa, lakini wauaji walichagua wenyewe. Kwa hiyo tusije tukasema kwamba kwa hiyo wale wauaji hawana makosa, kwa sababu Mungu alijua kwamba kiunabii Yesu atakufa. Kwa hiyo namba 4 nasema kwamba nani basi alimuua Yesu kwa maana ya mwisho? Kihistoria Wayahudi au Warumi pamoja na Warumi walimuua Yesu. Kimaadili, dhambi ya mwanadamu ya wanadamu wote ilimuua Yesu. Kwa hiyo Kristo alikufa kwa ajili ya wote. Ilikuwa dhambi ya ulimwengu iliyosababisha kifo cha Kristo, dhambi ya ulimwengu, dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo kiroho sasa hapo tulikuwa tunaona hapo mara ya kwanza kihistoria, kimaadili, kihistoria Wayahudi na Warumi, kimaadili dhambi ilimuua. Kiroho kwa kina na mpango wa Mungu, Kristo alijitoa mwenyewe. Ninaweka Yesu Kristo anasema katika Yohana, ninaweka maisha yangu, hakuna ambaye anaweza kunilazimisha. Yohana 10 fungu la 17. Hebu tuisome vizuri. Yohana 10 fungu la 17 anasema, 10 fungu la 17 anasema, fungu la 17 na 18, 17 na 18 anasema, ndiposa Bwana anipenda kwa sababu ninautoa uhai wangu ili niutwae tena. Fungu la 18, hakuna mtu aniondoleaye huo uhai, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uweza wa kuutoa na ninao uweza wa kuutwaa tena. Agizo hili nalipokea kwa Baba yangu ambaye ni Mungu. Kwa hiyo mpango huu upo kwamba Wayahudi hawa na walimwengu hawa wamefanya dhambi, sio wote wamefanya dhambi, lakini dhambi yao hiyo hebu iwakilishe hapo kulipa madai ya dhambi, apatikane mwaminifu katika dunia hii, ili uzao uweze kupatikana, uzao wa watu watakaozaliwa waaminifu wa cha Mungu kwa kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo hii ni muhimu sana, hii angalia, ni muhimu sana. Hakuuawa kwa nguvu, alijitoa kwa hiari, alijitoa kwa hiari. Je, Mungu alimuua mwanawe? Je, Mungu alimuua mwanawe kama tunavyosoma huko katika Isaya? Jibu ni hapana kabisa. Biblia, Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu. Wakorinto wa pili 5 fungu la 19. Mungu aliteseka pamoja na mwanawe pale msalabani. Baba hakumwacha mwana kwa chuki pale msalabani, alikuwepo. Ila sheria ilitoa hukumu juu ya dhambi, kwa sababu sheria ndio ilikuwa inadai haki itendeke. Kristo alichukua nafasi yetu, kwa sababu sheria ilitaka kuua mwanadamu na Kristo akachukua mwili, akachukua nafasi yetu. Kwa hiyo akauawa msalabani na matakwa ya sheria yakawa yametimizwa. Kwa hiyo Mungu alimtoa mwanawe. Warumi 8 fungu la 32. Si kwa ukatili bali kwa upendo. Hebu Warumi 8, hebu tusome. Warumi 8 anasemaje? Warumi 8, Warumi 8, Warumi 8 fungu la 32 anasema kwamba, anasema yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Kama alimtoa mwanaye, ni upendo wa namna gani ili sisi tuokolewe? Sasa atakosaje sisi kutupokea leo? Atakosaje kufanya hivyo? Si kwa ukatili bali kwa upendo, na upendo ni kwa ajili yetu sisi. Hitimisho la haki lenye mizani kamili. Wayahudi walikuwa na hatia kamili. Wanadamu wote tunashiriki hatia hiyo. Mungu hakusababisha dhambi hiyo, lakini Mungu aligeuza dhambi hiyo kuwa njia ya wokovu, hiyo dhambi ya kumuua Yesu. Mahali ambapo dhambi ilizidi, ilipozidi sana dhambi, kama pale kwenye kifo cha Yesu msalabani, neema ikazidi sana. Maana neema ilikuwepo ikaonekana kwa macho, ambaye alikuwa ni Yesu Kristo. Neema iliongezeka zaidi zaidi zaidi. Warumi ngapi? Warumi 5 fungu la 20 anasemaje? Warumi 5 fungu la 20 anasema, lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi, neema ilikuwa nyingi zaidi pale msalabani. Kauli ya mwisho nzito lakini ya kweli. Hii kauli ni nzito lakini ya kweli. Msalaba ni hukumu ya dhambi ya mwanadamu, lakini msalaba ni ufunuo wa upendo wa Mungu, nzito kweli kweli. Lakini msalaba ni ushahidi kwamba Mungu ni wa haki na wa rehema kwa wakati mmoja huo huo, wakati huo huo. Mambo mazito kweli kweli, mambo mazito kweli kweli. Unaweza ukaona jinsi ambavyo msalaba kwa kweli una umuhimu mkubwa, lakini shetani amefanya watu wachezecheze tu na msalaba ule, mti wanacheza cheza nao tu, wengine wanatembea nao, wengine wanafanya bila kuelewa mantiki yake. Kuna nini msalaba? Yaani umekuwa ni kidhihirisho, sio duniani tu hapa, sio kule Mashariki ya Kati, sio kwa Ukristo, imekuwa udhihirisho mpaka kwenye sayari zingine, malimwengu na ulimwengu, ili upendo wa Mungu uweze kudhihirika kwamba Mungu ni mwenye haki, Mungu ni mwenye upendo. Msalaba. Na tukio hilo lilifanyika Calvary kule Mashariki ya Kati, lakini kumekuwa ni sehemu ambayo ni ya ukienda kiroho sasa, sio wale wanaoenda kuhiji kule na kwenda kuomba kama inaweza ikasaidia. Ukienda kuhiji haisaidii kokote kule. Yaani angalia lile tukio, tumeambiwa lile tukio tuliangalie kwa imani. Kuhiji kule hakusaidii chochote sasa hivi. Yaani huwezi ukaenda kuhiji kule eti ukasema nimetoka Bwana, nimebarikiwa sana, yaani nimetakaswa sana. Hakuna.
Yaani ni mpaka ulipeleke lile tukio ukaliweke kwa imani, umuone kwamba mwana wa Mungu alikufa kwa ajili yangu. Na Yesu alifanya sababu ya uovu wa binadamu ili kufanya iwe sababu ya wokovu. Na uovu huo wa binadamu ndio uliomsulubisha Yesu. Na uovu huo tunapofanya sasa hivi unamtonesha tena katika majeraha yake. Ukifanya namna hiyo, msalaba una maana, hata kama ukiuvaa sasa, kwa sababu unaelewa hivyo na dhamiri zako zinaenda hivyo, ukiutundika kanisani, ukiuvaa, sasa inakuwa ni ruhusa sasa. Lakini ukiuvaa tu kama kigezo tu, ishara tu ya kuona kwamba wewe ni Mkristo, haisaidii kitu chochote, haisaidii kitu chochote, haina maana yoyote. Ni mpaka uelewe maana ya msalaba na kitu kilichofanyika pale msalabani. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo, amina.